Sana. Vipi hali?
Safi kabisa. Tumeona jinsi ambavyo pengo kubwa limetokea kwenye tasnia ya filamu.
Ni ukweli kabisa, ni pengo kubwa ambalo uzibikaji wake ni kipengele kwa kweli. Yeah.
Na labda marehemu enzi za uhai wake mlikuwa mkibondi na nini haswa ukiachana tu na sanaa?
Ni kama mama yetu, alikuwa akiishi na sisi kama watoto wake, kama wanawe, na sisi tulikuwa tukiishi naye kama mama yetu. Kwa hiyo ile ilipelekea kutufanya tuwe na ukaribu mkubwa sana na yeye, na tulikuwa tuko karibu sana na bi mkubwa. Yeah.
Mara ya mwisho kama ulipata nafasi ya kuzungumza naye, kupanga naye mambo, kutoka kwa nyinyi wasanii bwana, mna mambo yenu huwa mnapanga kabla ya kwenda kwenye set. Mazungumzo yalikuwaje na alipokeaje? Mlioyapanga yalitimia?
Hapana, yeye mara nyingi mimi ndo nilikuwa nakuja namchukua nyumbani hapa, tunaenda zetu kazini. Nikija kumfuata hapa nyumbani tukienda kazini, alikuwa muda mwingine analala kwenye gari mpaka mnafika set tayari kwamba yeye ndo unamkurupusha, mama amka. Anaamka, anaenda anajiandaa, anaingia kwenye kazi, anafanya kazi, anamaliza kufanya kazi, maisha mengine yanaendelea. Alikuwa sio mtu mpenda story sana, alikuwa sio mpenda kuchezea simu kwa sababu pia alikuwa na shida ya macho. Alikuwa sio mpenda, alikuwa hana hizo habari za kujadili jadili ma story story mengi alikuwa hana. Yeah.
Kwa kuwa ni mtu wa karibu na umefanya naye kazi na unaniambia kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamfuata kwa ajili ya kwenda kazini kwa pamoja, labda umauti wake ulisababishwa na nini kama umepata kusikia?
Ni maradhi tu, ni maradhi, na alikuwa na shida ya pneumonia. Alikuwa na shida ya pneumonia, ilimsumbua, ilimbana sana kiasi ambacho alipelekwa mpaka hospitali, hadi huko sasa baadaye mauti akamkuta.
Akiwa kazini alikuwa ni mtu wa namna gani kwenye kazi, kama ambavyo ulikuwa ukimfuatilia kumchukua kwenda naye kwenye kazi, lakini akiwa amefika kazini alikuwa ni msanii wa namna gani?
Alikuwa na sura mbili. Ana sura ya kupiga story na wewe, ana sura ya kazi. Akishakuwa anaigeuka sasa huku kwamba sasa nataka kuigiza sasa. Hata ukimwangalia huku akiambiwa sasa kuwa tayari, kamera iko tayari, stand by action, sura yake inabadilika kutoka kule mlikokuwa mwanzo kuja huku. Alikuwa ni mtu ambaye hata umfanye nini hacheki kiolela, hafanyi uzembe, haharibu kazi yako. Mtacheza naye vizuri, mtafurahi naye, ataigiza, akimaliza kuigiza kurudi hapo panarudi, anakuja labda kuna swala la ushauri tu kwamba tunashauriana kwamba nini kimekaa vipi, tunafanya nini basi. Yeah.
Labda mkiwa kwenye kazi na mazungumzo ya hapa na pale, unakumbuka kitu gani ambacho labda mlizungumza naye marehemu na akasema akafurahia, au kuna alama ambayo ataacha, unachokikumbuka unaweza kusema na sisi?
Mimi ninachokikumbuka alichowahi kusema ni kutusisitizia tu zaidi vijana kwamba tuhakikishe tunafanya kazi zilizo bora. Tukipewa kazi na watu basi tusifanye kazi kwenye viwango vizuri na vikubwa, tucheze kwa sababu hakuna producer atakayeweza kukuita tu kwa sababu wewe rafiki yake, lakini producer atakuita kutokana na uwezo wa kazi yako. Utakachokuwa ukikifanya ndicho kitakachoweza kumfanya producer aweze kukuita. Kwa hiyo hakikisha unafanya kazi, unakamua, usiwe mshamba mshamba, usiwe bwege bwege. Alikuwa anakuchamba yani kuna muda, lakini tulikuwa tunachambana kwa story ambazo unaona zina manufaa. Hakikisha unakuwa mtu ambaye unapata nafasi ya kazi. Usifurahie tu kwamba mbona yule anacheza tu kila siku anacheza, alafu au wewe una manunguniko kwamba kwa nini yule anaitwa yeye peke yake. Yule anaitwa kwa sababu ameweza kufanya kazi, ameweza kumaintain. Na wewe fanya hivyo, maintain hilo. Yeah.
Kitu gani kingine ambacho hatukijui sisi, labda wewe kwa kuwa ni ulikuwa msanii mwenzake, unaweza ukawa unakifahamu na unatamani watu wengine pia wafahamu kupitia wewe?
Alikuwa na nidhamu sana. Yaani hata akiongozwa na mtoto mdogo, sisi director wetu ni mdogo sana, Bwana Azizi ni mdogo sana kwake, lakini alikuwa akishaambiwa tu mama unaitakiwa ukae mbele ya kamera, tuna 1 2 3, mama alikuwa anafika anafanya hivi na anatulia. Kwa hiyo kwa nini yeye mtu mzima anakaa anafanya hivi, mimi ni sina nini? Kwa hiyo kitu ambacho mkifahamu ni kwamba mama alikuwa msikivu, muelevu na muelewa, alikuwa mwajibikaji pia.
Neno lako kwa ajili ya msiba huu mzito ambao umetukumba kwenye tasnia.
Niwaambie tu wale wasanii ambao hawajabahatika kutokea hapa na wanahitaji kujua taratibu zinakwendaje. Taratibu ni Jumatatu kuanzia saa 4 asubuhi tutakuwa Leaders Club pale mpaka saa 10 jioni. Tutakuwa na taratibu pale jioni na mambo mengine yatakuwa yakiendelea tukiwa pale.
Mpaka tutakapo mhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Kwa hiyo wale mashabiki wake, watu wake wa karibu wote, tutawaomba tu wajumuike nasi siku ya Jumatatu kuanzia saa 4 asubuhi.
Pole sana MBOTO na asante kwa muda wako.
Asante sana.
Msanii wa filamu na tamthilia hapa Bongo kutoka kwenye tamthilia ya Huba anaitwa MBOTO amezungumza yale ambayo alikuwa akiyafahamu kwa marehemu. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.